Kwa hiyo huwezi kuweka hivi vyuma bila kupata ile nani hivyo vyuma anavyosema vya kukalia chini ambazo ni bearing.
Sawa.
Kwa hiyo vimepatikana, baada ya kupatikana ndio tumepambana mpaka sasa hivi tumeweza kufikia hapa.
Sawa.
Ni ukweli kabisa mkandarasi iko nyuma na
Yuko wapi mkandarasi?
Ya, mimi hapa mama.
Habari ya jana?
Ya, nzuri.
Mkandarasi,
Naam.
natamani sana miradi ambayo tunakupatia uwe unaikamilisha katika muda.
Ya. Ya, ni sahihi.
Naomba nikutolee msamaha wa mradi huu.
Sawa.
Kama una miradi mingine umepewa, mmempa kazi nyingine huyu mkurugenzi. Huyu mkandarasi nimempa kazi nyingine.
ana mradi mwingine kwa maana ya TARURA, mkandarasi huyo amepata pia miradi mingine manispaa, ana mradi mmoja pia wa lami wa kujenga ile barabara ya Mtwivila darajani.
Huyu bwana TARURA, Mtulie darajani.
Ya.
Nitapita niende nikaiangalie.
Ya, okay, sawa.
Ukiichelewesha na hiyo hata mwezi huu mmoja, nikija nikaangalia dokumenti za TARURA nikakuta walikupa tena kazi, na waitia TAKUKURU.
Moja.
Unanielewa?
Nakuelewa TAKUKURU.
Nitawaitia nini? Mkandarasi lazima uende na muda, labda kuwe kuna sababu za msingi kweli kweli. Maana sasa hapa hapajanyesha mvua, hakuna nini, lakini shughuli inakuwa hii. Tulipita hapa wakati tunakagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mkasema mnamaliza hili daraja siku chache zijazo. Vyuma mmeagiza. Mnaagizaje vyuma alafu hamwagizi vitu vyake? Ni sababu ambazo hizo hazina msingi sana. Wanaomba muwe makini na miradi ambayo mnapewa na muimalize katika muda unaotakiwa.
Sawa. Sawa.
Unless kwa kuna sababu. Sasa kama sasa hivi tunategemea mvua karibu zitaanza. Hiyo barabara ndio mtatupa sababu kubwa kabisa mseme kwamba kulikuja mvua. Maana hapa hamna mvua, shughuli ndio hii hapa. Naomba hapa spidi ya kazi iongezeke.
Sawa sawa.
Ikibidi kufunga hizo mbao zifungwe mapema ili mwezi wa kwanza barabara ianze kufanya kazi. Habari ya mwezi wa pili tena mimi sitaki. Maana mkifunga vyuma vile mapema, maana yake ni kwamba hizo mbao mtalaza mapema, mtamwaga zege mapema. Mafundi kama wachache, ongezeni manpower.
Ya, ni sahihi. Tumeshaagiza mafundi wanakuja.
Ongezeni manpower, mbao zifungwe mapema, zifungwe kwa haraka zitoshe ili mwage zege mapema, tuhesabu hizo siku 28 ziweze kuisha haraka. Wananchi waanze kupata huduma.
Ni kweli kabisa mkuu. Na sisi tumempa maagizo mkandarasi baada ya kuona kwamba kwa tukitizama utekelezaji mpaka sasa hivi 75%, lakini muda uliobaki aliotumia mpaka leo ni 87.5%. Kwa hiyo kutokana na muda mwingi ameshautumia, tumemwambia sasa inabidi aweke njia za kuweza kukimbiza kazi, afanye kazi muda wa ziada. Kwa hiyo haya ni maagizo ambayo tumeshampa na lengo kubwa ni kweli kabisa tasimamia.
Na myasimamie maagizo yenu. Myasimamie, yani muyasimamie na mumsimamie back to back. Hapa. Mwishoni mwa mwezi wa kwanza mimi nakuja hapa nikute barabara imeshafunguka inaenda.
Mheshimiwa, kwa sababu tunataka miaka 45 ya CCM tarehe 5 watu waje hapa wazindue hapa kama utekelezaji wa ilani.
Na Mheshimiwa DC, hii barabara unafanya kazi. Watu waje waangalie hapa. Hatutaki tena hizo story story.
Hapo sawa.
Tarehe 5 CCM inatimiza
Mkandarasi umesikia?
Sawa sawa.
miaka 45.
Kwa hiyo mwisho wa mwezi huu kwa pazima.
Tunataka tuje hapa kwa ajili ya utekelezaji wa ilani kama sherehe za kuadhimisha miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa.
Hayo ndo maneno.
Mkandarasi si umesikia?
Ndio nime.
Kwa hiyo by tarehe 30 gari ziwe zinapita. Tarehe 5 sisi hatujui tutapitisha magari yetu hapa kuelekea upande wa kule.
Sawa sawa.
Uzinduzi.
Ama kutokea upande wa kule kurudi upande wa huku, tunazindua hii barabara.
Sawa kabisa.
Tarehe ngapi tumekwambia?
Tarehe 5.
Tarehe 5 mwezi wa pili tunazindua hii barabara.
Sawa sawa.
Lakini by tarehe 30 iwe nzima ina uwezo wa kupitia. Kwa hiyo mfanye mnachokifanya. Muongeze nguvu kwa sababu mwezi kuweka, yani hapa hivi nilikuwa nategemea niwe na wengine wanagongea mbao kwa hapa, wengine pale, wengine pale. Sasa wako watu, ongeza nguvu kazi hapa.
Sawa sawa mkuu.
Na imani pakiongezeka leo mpaka kesho, kesho kutwa hapa mnaweka zege.
Ya, ni sahihi.
Si ni sawa?
Ni sawa kabisa.
Tumepokea maagizo.
Kwamba wakati tunaendelea kufanya kazi ya upigaji huku tuchukue watu wengine tukapige. Yeah.
Mkandarasi kesho saa 4 asubuhi nikipita kule nikute kuna mafundi wanagongelea mbao.
Yeah. Yeah, okay, sawa.
Saa 4 asubuhi kesho nikipita kule nikute kuna mafundi wanagongelea mbao kwenye hilo daraja ili vyombo viweze kupita.
Sawa, haina shida.
Kinyume cha hapo niambie kwamba kesho daraja liko tayari watu waanze kukatisha hapa.
Okay, sawa, haina shida.
Kesho hapa kuko tayari?
Hamna, ya tunaenda kufix kule.
Kesho hapa hakuko tayari. Tengeneza kule.
Okay, sawa.
Na wewe pia upite kule uangalie kama kuna sehemu yenye mashimo mengi na makubwa, pitisha kijiko. Pitisha kijiko kwa sababu mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja na nusu ni mbali. Wananchi wanahitaji huduma mbadala basi.
Ni kweli kabisa mkuu, yaani huo wajibu wote ni wajibu wa mkandarasi ambaye anatekeleza hivyo, na sisi tunamsimamia vyote,
Wajibu wa mkandarasi, kazi yako wewe kusimamia. Ukiniambia ulikwisha mpa mkandarasi maelekezo muda mrefu lakini mpaka leo hajafanya, umechukua hatua gani?
maelekezo yote.
Haya basi tuanzie hapo.
Kweli.
Umeelewa?
Sawa kabisa, nimekuelewa.
Umempa mkandarasi kazi muda mrefu, hajafuata ile kazi yako uliyompa. Wewe umechukua hatua gani? Unalalamika tu mkandarasi afanye afanye afanye.
Hatua nimezichukua.
Kesho mgonge mbao pale magari yapite.
Amina, amina, nashukuru.
Nakushukuru kwa sababu nilipita hata mimi.